Kwa jina lako Yesu, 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 kwa jina lako shikarabobo leshendere bobobo, in the name of Jesus, kwa jina lako Yesu tunakutukuza wewe Yesu, tunakuabudu wewe Yesu, tunakuheshimu wewe Yesu.
Yesu Yesu likadabobobo, likadabobobobo, yadadabobobobo, likadabobobobo, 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 ikashakadabobo, shakadabobobobo, ikadabobobobo, shakadabobobobo, ikadabobobo, ikashakadabo, ikashakadabodi, ikarabobobodia, Yesu likada, Yesu likadabobo, Yesu likadabo, Yesu likadabo, ikadaborikashaka, inarabobobobo, Yesu likadabo, likadabobobodia, likadaborikashaka, likadabobo, likadadadabobo, shakadaboriakashaka, likadaborikashikada, Yesu likadaborika, inarabodaborabodi, inaraboriakadikasha, inarabodaboda, Yesu likadadadadabobobobo, likadaborika, Yesu likadaboria, Yesu kuponya, shikadabobobo, yedikadabu, shikadabu, iradabobobo, shakadabobo, Mungu ya makosa, Mungu likashaka, shakadabu, shakadabu, shikadabu, shakadabu, shikadabu, shakadabu, shakadabu, inadabodabu, shadabodaboya, ikadabodabodabu, ikadabodaboda, inadabodaboda, inadabodabu, ikadadadada, ikadaboda, shakadabodobo, Yesu lika, Yesu likadaboda, shakadabodabodabodabu, nanananananadaboda, inadaborikashakada, inadabodaka, inadabodabosha, nanananananabo, Yesu likadabo, likadaboda, likadadadaboda, enananananaboda, inadadabodaboda, bodabodaboda, ikadaboda, erararabodobodo, nananananana, ikadadadadada, ikadadadadabobo, shakadabobobobo, ikashakadabo, ikashakadabo, Yesu likada, Yesu likada, Yesu likadabo, likadabo shakada, likashakadabobo, likashakadabobobo, likashakadabobobo, likadabodiakashi, nananabodabodabo, ikadabodiakashadaboda, inadadadabobobo, Yesu likadabobobo, Yesu likadabobo, Yesu likadabobo, narabodabokashada, likadaborobodobosha, inadabodabodobo, Yesu likadabodabodaboda, nanananananananabo, likadaboshakadaboyaka, ikadabodabodaboda, Yesu likadaboyaka, Yesu likadabodaboda, narabodobodoboda, inadaboyaka, Yesu likadaboda, inadabodabo, ikadabodaboyakasha, narabodabosha, nerabodabobosharabo, inadabodabodobo, Yesu likadaboyaka, shakadabobobodia, rakadabobobobo, Yesu likadabodo, ikashakadabo, Yesu likashaka, rakadaboboboda, anadabodobodia, anadabodoboda, nananabodabodia, ananananaboda, yakashadaboda, ikadabodaboda, anadabodaboda, ikadabodaboda, Yesu likadika, shakadaboyaka, shakadaboyaka, shakadabodaboda, Yesu libodabu, rakadaboyakasha, nanadabodabodabodaboda, Yesu likadaboda, ikashakadabobo, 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 Ikadabodaboda,
Wewe ni Bwana Mungu, wewe ni mfalme wa amani, wewe ni mwenye enzi wa Yakobo. Tunakutukuza na kuinua, tunakutukuza na kuabudu. Wewe ni Mungu mkuu, ufanikishaye mambo yote, uokoaye mambo yote, ubarikie watu wote, utakasaye watu wote. Tunakupa sifa Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuabudu Bwana. Asante Mungu, asante Mfalme, asante Mtukufu, asante wa ajabu, asante kwa nguvu zako, asante kwa mamlaka yako Baba. Kaguse kila mtu Baba, kaguse kila mtu anayetaka ufungulivu, anayetaka baraka, anayetaka neema, anayetaka ukuu, anayetaka mafanikio, anayetaka cheo, anayetaka mtoto, anayetaka ufungulivu, anayetaka kubarikiwa, anayetaka uponyaji. Baba kambariki, Baba kamponye, Baba kamwokoe, Baba kambariki, Baba kamuinue, Baba kamfanikishe. Baba, watu wako wanakuja mbele zako, wanakunyenyekea wewe. Wewe ni Mungu mfalme, tunakusifu na kutukuza, tunakuabudu na kuheshimu, tunakuinua na kutukuza. Wewe ni Yehova, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa utukufu wako. It's a morning glory, it's a morning glory. We worship you, Lord. It's a morning glory. We glorify you, Lord. It's a morning glory. We worship you, Lord. Lashalabobo, leshentele lekialabololo, shelempolobo. Kwa jina lako Yesu Kristu, we worship you, Lord. We give thank you, Lord. We glorify you, Lord. You are everything. You touch our body. We worship you, Lord. You touch our mind. We worship you, Lord. Unagusa fikra zetu, unagusa mikono yetu, unakomboa ardhi yetu, unakomboa nyayo zetu, unakomboa ubongo wetu, unakomboa vitovu vyetu, unakomboa fikra zetu, unakomboa kauli zetu, unakomboa mawazo yetu, unakomboa vyeo vyetu, unakomboa ardhi yetu, unakomboa watoto wetu, unakomboa maisha yetu, unakomboa ardhi zetu, unakomboa fikra zetu, unakomboa watoto wetu, unakomboa taifa letu, unakomboa Baba maisha yetu. Tunaombea maadui wote, maadui tunaombea maadui wote, tunaombea maadui ya kwenye biashara, maadui wa kwenye maisha, maadui wa kwenye fikra zetu, maadui wa kwenye vyeo, maadui wa kwenye kazi, maadui wa kila mahali tunakopita, tunakosimama, tunakofanya, kokote tunakokuwa, maadui zetu tunawaleta mbele zako. Tunaombea baraka, tunaombea baraka, tunaombea baraka kwa jina la Yesu Kristu. Wabariki wote wanaotuwazia mabaya, wabariki wote wanaotunenea mabaya, wabariki wote wanaotutendea mabaya, wabariki wote wanaoharibu uzao wetu, wabariki wote wanaotunenea mabaya kwa jina la Yesu Kristu. Tunatangaza baraka kwa watu wote, tunabariki wote wa Tanzania, tunawabariki wote watu wa nchi za nje, tunabariki watu wa Amerika, tunabariki watu wote wa China, tunabariki wote wa India, tunawabariki watu wote kutoka Japani, tunabariki watu wote kutoka Amerika, tunabariki wote kutoka India, tunabariki wote kutoka mabara yote Afrika Mashariki na Kati, kutoka bara la Amerika, toka bara la Ulaya, kutoka bara la Afrika, kutoka bara la Asia, kutoka bara lote, kwa jina la Yesu Kristu tunawaleta wa China, tunawaleta wa Japani, tunaleta wa Nigeria, tunaleta wa South Africa, tunaleta watu wa Congo, tunaleta watu wa Uganda, tunaleta watu wa Afrika Mashariki, tunaleta wote wa Tanzania. Tunakuabudu wewe, tunaliinua jina lako. We glorify you, Lord, because you have everything.
ikadaboda,
We We glorify you, Lord, because you have the power. We glorify you, Lord, because you have the power. We glorify you, Lord, because you are everything. We worship you, Lord, because you have the power. Wewe ni Mungu wa mbinguni, Mungu mfalme, mwenye enzi wa Yakobo, mtukufu na mwenye enzi, uliyewakomboa watu kutoka Misri, uliyewaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Farao. Leo utawakomboa watu wako kutoka kwenye mikono ya maadui. Leo utawakomboa watu wako kutoka kwenye mikono ya maadui. Baba, tunatangaza ushindi, tunatangaza kibali, tunatangaza mafanikio. Sisi tumebarikiwa, sisi tumeinuliwa, sisi tumebarikiwa, sisi tumeinuliwa. Kwa mkono wako sisi ni washindi, kwa mkono wako sisi ni wenye nguvu, kwa mkono wako sisi tuna baraka, kwa mkono wako sisi ni washindi, kwa mkono wako sisi tumefanikiwa, kwa mkono wako sisi tuna kila kitu, kwa mkono wako tumefanikiwa, tumebarikiwa, tumeinuliwa, tumekombolewa, tumebarikiwa kwa jina lako Yesu Kristo, kwa utukufu wako Yesu Kristo. Wewe ni Yehova, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana wa majeshi, hakuna Mungu kama wewe. Ishalabole sheti lobobo, ishalabole sheti lobobo, in the name of Jesus. Baba ubarikie, Baba ufanikishe, tunaliinua na kulisifu jina lako. Wewe ni Mungu wa mbinguni, wewe ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, wewe ni Alfa na Omega, wewe utupaye nguvu, wewe utupaye ujasiri, wewe utupaye ushindi, wewe utupaye kibali, wewe utupaye mamlaka. Leo tumebarikiwa, leo tumefanikiwa, leo ni washindi, leo tuna kila kitu tunachokihitaji, leo tuna biashara zetu, tuna mafanikio yetu, tumezidiwa na uchumi, tumezidiwa na biashara, tumezidiwa na mafanikio, tumezidiwa na kazi, tumezidiwa na vyeo, tumezidiwa na uzao. Leo kila anayetaka mtoto ameshapokea. Leo anayetaka biashara ameshapata. Leo anayetaka mtoto ameshapata. Leo anayetaka uzao wenye baraka ameshapata. Anayetaka kufanikiwa kwenye masomo ameshapata. Anayetaka kuwashinda maadui ameshatushindia. Tumepokea biashara zetu, tumepokea afya zetu, tumepona kansa, wamepona malaria. Kila mmoja anayetaka kuponya malaria, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Anayetaka kupona ukimwi, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ujauzito kwa jina la Yesu Kristo. Anayetaka mtoto, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Anayetaka uponyaji, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Anayetaka watoto, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Anayetaka kazi, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Anayetaka kupandishwa cheo, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Umepanda cheo leo kwa jina la Yesu Kristo. Umepata mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Umepata cheo kwa jina la Yesu Kristo. Umepata kazi kwa jina la Yesu Kristo. Umepata uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Kansa tena sio sehemu ya maisha yako. Maumivu sio sehemu ya maisha yako. Kansa sio sehemu ya maisha yako. HIV sio sehemu ya maisha yako. Magonjwa sio sehemu ya maisha yako. Mipango mibovu sio sehemu ya maisha yako. Kupata hasara sio sehemu ya maisha yako. Laana sio sehemu ya maisha yako. Kuonewa sio sehemu ya maisha yangu. Kuibiwa sio sehemu ya maisha yako. Kila kilichopotea kwenye maisha yako leo kinarudishwa. Nyayo zako zinakombolewa, fikra zako zinakombolewa, vidole gumba vyako vinakombolewa. Utamiliki utajiri, utamiliki mafanikio, utamiliki ushindi, utamiliki kibali. Kila utakapokuwa pata kufanikisha, kila utakaposimama pata kufanikisha. Utafanikiwa usiku, utafanikiwa mchana, utafanikiwa njia panda, utafanikiwa kwenye mabonde, utafanikiwa kijijini, utafanikiwa mjini. Nyota yako imekombolewa, maisha yako yamekombolewa, nuru ya maisha yako imefunguliwa kama Yesu Kristu. Watu wa dunia, watu wa mataifa waliomletea uvumba na manemane, na mimi natamka leo watakuletea maadui zako uvumba na manemane. Maskini mama.
Watu wa dunia watakutajirisha, watu wa mataifa watakutajirisha, wataleta uvumba, wataleta manemane. Utazidiwa na fedha, utazidiwa na mafanikio. Magonjwa sio sehemu ya maisha yako, magonjwa yatakukimbia, laana zitakukimbia, giza litakukimbia. Leo umebarikiwa, leo umetakasika, leo umeinuliwa kama Mungu, kama Yesu Kristu aliyemwambia kipofu akampaka tope, akamwambia nenda kwenye mto Siloamu ukanawe, hakika utaona. Alivyoenda akafanya hivyo, akatoka akaona. Kama Naamani alivyoambiwa na mtumishi Elisha, nenda ukajichovye kwenye mto Jordan mara 7 na hakika utatakasika, na hakika ukoma wake ukatakasika. Baba, na wewe usiku wa leo, asubuhi ya leo, jioni ya leo umetakasika, magonjwa yameondoka, laana zimeondoka, hasara zimeondoka, giza limeondoka, umebarikiwa, umetakasika, nyota yako inang'ara, maisha yako yanang'ara, umefunguliwa. Kama mama mjane alivyoweza kuzidiwa na unga, alivyoweza kuzidiwa na mafuta, Baba, na leo utazidiwa na utajiri, utazidiwa na mafanikio, utazidiwa na ushindi. Kama mama aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, alipogusa pindo la Yesu tu na damu lake na chemchemi yake ikakauka. Na wewe chemchemi ya umaskini leo inakauka, chemchemi ya magonjwa inakauka, chemchemi ya kukata tamaa inakauka, chemchemi ya kukosa nguvu inakauka kwa jina la Yesu Kristo. Leo umebarikiwa, hakuna wa kulaani. Leo umefanikiwa, hakuna wa kupa hasara. Kwenye biashara nenda ukafanye, kwenye kazi nenda ukafanye, cheo nenda ukapate, ushindi nenda ukapate, uponyaji umepata, mafanikio umepata, kibali umepata, neema ya Mungu iko juu yako. Tembea kifua mbele, tembea, ni asubuhi hii, tembea kifua mbele, fanya chochote ulichokuwa uwezi ukafanya. Ulikuwa uwezi ukanyosha mkono, nyosha mkono, mkono wako umeponya. Ulikuwa uwezi ukatembea, amka. Ulikuwa na magongo, rusha pembeni, katembee kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa na kansa, imepona. Ulikuwa na HIV, imepona. Ulikuwa na matatizo ya kiakili, imepona. Ulikuwa na stress kwenye maisha, zimeondoka. Ulikuwa umekata tamaa, sasa inuka, kashangilie. Mungu ameshagusa maisha yako. Ulikuwa umejikatia tamaa kabisa, ulikuwa una uwezo wa kupata watoto, nenda leo, Mungu ameshakutendea. Nenda kazae watoto, kaijaze hii dunia. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ulikuwa unaogopa, unahisi watu wa dunia, maadui ni wengi, siwezi nikafanikiwa. Usiogope kitu chochote. Watu wa dunia, watu wa mataifa ni makapi tu, hawana kitu, hawana chochote. Nakwambia usiogope. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu maneno yanayoongoza ni neno usiogope. Ninakwambia Mungu, usiogope. Kwenye biashara kafanye, kwenye kazi kafanye, nenda ukapokee cheo chako. Watu wa dunia hawakushindi wewe. Wewe ni jitu la mbinguni, wewe ni mtu uliyeshuka kutoka mbinguni, wewe ni mwana wa mfalme, kama maandiko yanavyosema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Na imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa jina la Yesu Kristu. Na imani huja kwa kusikia, kusikia kwa neno la Kristu, si kusikia maneno mengine. Leo umesikia neno la Kristu, fanya chochote ulichokuwa uwezi ukafanya. Tembea kama ulikuwa uwezi, kapate ujauzito kama ulikuwa unataka, kapate watoto kama ulikuwa unataka, kapate mke na mume kama ulikuwa unataka, kapate biashara kama ulikuwa unataka, kapate kazi, kapate cheo, kapate kibali. Kila mahali umebarikiwa, hakuna mtu wa kulaani. Tumshukuru Bwana Yesu, tunaamini wewe ni Mungu ufanyie mambo makubwa ya ajabu na yanayoweza asiyoweza. Baba, tunakushukuru kwa matendo yako makuu, tunakushukuru kwa baraka zako. Sasa watu wa Mungu, hemu amsha hali hapo maji yako na mafuta yako tuyabariki, ili ukatumie kwenye biashara, katumie kwenye kazi yako, kaogeshe watoto au kanawe we mwenyewe, kapake kwenye kipaji chako cha uso, kapake kwenye vidole gumba vyako vya mikono, kapake kwenye nyayo zako, ili kila utakako kanyaga, utakakopita, pakuzalie utajiri, pakuzalie mafanikio. Na kila aliyekufuatilia kuchota nyayo zako atajilaumu Kwa nini amekufuatilia? Na kila watu wa giza watakachokuwa wanafanya, maadui watakachokuwa wanafanya, watajikuta wanakutajirisha wewe. Ndio maana ukisoma Isaya 43, 45 mstari wa 3 anasema nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Kwa hiyo wewe, watu wa dunia, maadui, nakupa uhakika ukishafanya kitendo hicho cha imani, watu wa dunia wataanza kukutajirisha. Ndio maana ukisoma Isaya 10 mstari wa 27 anasema tena itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, na hiyo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Lakini kama tukisoma Isaya 44 mstari wa 24, Mungu mwenyewe anasema hivi kwamba yeye ni Mungu wa mbinguni, azitandazaye mbingu zote, azitanguaye ishara za waongo, na kuwatia wazimu waganga, na kuwarudisha nyuma wenye hekima, na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo sasa hivi usiogope kitu chochote. Dunia, wewe ni mtu wa Mungu, tembea kwa ushindi. Hakuna chochote chenye mamlaka ya kugusa, kukudhuru wala kufanyia kitu chochote. Wewe ni mshindi, umebarikiwa. Ukishabarikiwa hakuna wa kulaani, kwa sababu tunajua kwenye maandiko yanasema hivi kwamba baraka za Mungu zinatajirisha wala hazichangamani na huzuni. Kwa hiyo wewe ukiwa na huzuni unamwimbia shetani wimbo wa sifa, lakini ukiwa na afya, ukiwa na neema, ukiwa na furaha, unamwimbia Mungu wimbo wa sifa, anakutajirisha, anakufanikisha, anakuponya, anakuongoza, anakuinua. Mungu wa mbinguni ndo kila kitu. Mungu wa mbinguni ndo mfalme mwenye enzi. Mungu wa mbinguni ndo mwenye utukufu na mwenye kibali. Ukianza leo kumwamini Mungu, nakupa uhakika maisha yako yote yatafanikiwa. Ndio maana kwenye Ayubu 22:21 anakwambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Lakini pia akasema hivi, ombeni lolote kwa jina langu na wewe utapokea. Alafu ukiomba aminini umepokea. Na wewe hichi tulichokiomba amini umepokea, biashara umepokea, mtoto umepokea, uponyaji umepokea, kibali umepokea, cheo umepokea, kazi umepokea, na chochote kizuri unachokitaka wewe omba kwa jina la Yesu Kristo utapokea, na yote yatakuwa ya kwako, kwa sababu Mungu hajaspecify kwamba atakupa kazi alafu akunyime cheo. Hapana, akasema ombeni lolote lolote. Kwa hiyo kwa Yesu nataka nikwambie mtu wa Mungu, yote yanawezekana. Kwa hiyo chochote unachokihitaji, uwe na kansa itapona, uwe na HIV itapona, uwe na madeni sugu, watu watakukimbilia wakulipe, watu maadui wanaokuonea wataanza kupiga magoti, kwa sababu wewe ni mtu wa mbinguni na wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Amsha maji yako, amsha mafuta yako, niyabariki kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako wameinua maji, watoto wako wameinua mafuta, na mimi nayabariki kwa jina la Yesu Kristo. Hayatokuwa maji ya kawaida wala hayatokuwa mafuta ya kawaida, bali yamebeba nguvu za Mungu, upako wa Mungu, uweza wa Mungu kutenda miujiza, ishara na maajabu, kufungua watu hawa biashara zao kwa jina la Yesu Kristo, kazi zao kwa jina la Yesu Kristo, vyeo vyao kwa jina la Yesu Kristo, na kila kilichopotea kwenye maisha yao kinarejeshwa, iwe ni fedha, wao ni watoto, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni cheo, chochote kile kwa jina la Yesu Kristo kinarudi dakika hii inayosema. Maji nisikilize, mafuta nisikilize, na kutuma kwa jina la Yesu Kristo. Utatenda ishara, miujiza na ufungulivu. Utafungua maisha ya watu hawa, utabariki watu hawa, watafanikiwa na kufanikiwa na kufanikiwa, watastawi usiku na mchana, watazidiwa na utajiri na mafanikio, na maadui zao pia watawabariki na kuwatajirisha kwa lazima, kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote yataondoka, giza litaondoka, nguvu za giza zitaondoka, na kila kinachowazuia wasifanikiwe hapa duniani kimeshaharibiwa kwa ishara za Mungu kwenye haya maji na haya mafuta. Mafuta nisikilize, maji nisikilize, utamtumikia mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Kila chochote kibaya kitaharibiwa, kama Mungu ulivyosema, utazitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kuwarudisha nyuma wenye hekima na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Maji utafanya kazi ya Mungu na mafuta utafanya kazi ya Mungu. Kafanye kazi hiyo kwa nguvu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa jina La Yesu Kristo. Mmebarikiwa. Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunawapenda sana. Be blessed. Thank you. God bless you. Tunawapenda sana. Asante. Amen.
Baba.